Episode namba 10 inaanza, rais anatoa speech yake mbele ya bunge akitetea wazo la serikali kununua fighter jet kutoka kwa John and Mark Asia licha ya kuwa na gharama kubwa sana kuliko wapinzani wao. Wakati huo Daljioni na Hairi wakawa wanakumbana na strike team, alafu Taewon yuko zake anatazama kwenye CCTV mambo jinsi ambavyo yanakwenda. Kumbe na yeye alipewa maelekezo na Chief Min kwamba asiengage na lolote lile kuwasaidia Hairi pamoja na Daljioni. Zaidi sana kama wakishindwa basi yeye ndio aweze kuwamaliza. Daljioni na Hairi wamehangaika sana wakafika kwenye hallway, mara Taewon huyo hapa. Kumbuka maelekezo yake aliyopewa, lakini jamaa inakuwa ngumu sana kwake kufanya hivyo. Kwa hiyo akaamua tu kushuti wale watu wa strike team. Muda huo ilikuwa ni giza totoro, sababu Sihon alizima taa, kwa hiyo wanajeshi wakawasha night vision waweze kuona vizuri wale ambao wanawalenga. Mara Sihon akaziwasha tena zile taa, kwa hiyo mwanga ukawa mkali tena kwa strike team. Hivyo Daljioni na Hairi wakapata muda wa kutoka kwenda kwenye chumba kingine. Hairi akiwa ndani ya chumba kilichofungwa cha ulinzi akapata simu kutoka kwa Mick ambaye ni msaidizi wa Park, lakini nayo akawa haisikii vizuri, anasikia tu unapaswa, hakuna namna nyingine. Mara simu imekata. Namna gani hapa? Ndio baadaye kuelewa kwamba alikuwa anasema kuna bomu hapo embassy wanaweza kulitumia ili kuweza kutoroka. Sasa Mick amejua kwamba kuna bomu. Anyway, wakaliactivate hilo bomu huku Taewon anaona jinsi ambavyo strike team inapasua lango kwa bahati nzuri wakajikinga wakati mlango unavunjwa. Daljioni na Hairi wako na taima yao ya bomu, kisha Daljioni anawaza awafuate na kuambia kuna bomu tutakufa wote, lakini mkuu anahisi ni uongo tu, hivyo akalisikilizia mpaka lilivyohesabu na kufika zero. Kumbe lilikuwa kweli bwana ni bomu. Strike team nzima ikamezwa kutoka sehemu ambako bomu lilipuka. Nje huku Lili na Dosu anasikia bomu. Lili akawa anafurahi sana kwamba afadhali kuna mtu kalipua embassy, alafu anasema hilo litakuwa ni C4. Dosu anashangaa sana, wale anaambia yeye alipita jeshi tena Marekani. Ndani ya embassy wengine wanaamka na kuanza kuangaza bomu lilipolipuka. Timu ya strike iko chini pale, lakini mkuu bado yuko hai. Mara simu ya General Ani inaita, anataka kupokea. Taewon akapiga simu teke, kisha akamuua kwa risasi, akawamaliza na wengine pia kuhakikisha tu kwamba wako hai na hawezi kutuma ujumbe wowote. Sasa wakati anaendelea kushangaa kilicho happen pale, Woji akaamua kukimbia. Daljioni naye yuko nyuma yake, hakuna mtu kutoroka hivi hivi. Ndio Taewon anaambia Hairi kwamba na yeye alipewa oda aweze kumuua. Kwa hiyo anaambia aende tu, akampa namba ya simu, anaambia na code name inaitwa Vagabond. Kisha anaambia kwamba ukifika sehemu yenye usalama alafu ataka msaada zaidi, basi piga hii namba utapata msaada. Hivyo basi wakaendelea zao kwenye ile tano kutoka nje ili basi waweze kufika katikati ya mji ama wafike sehemu ambapo kuna usalama basi waweze kutoroka. Mara wanatokea mahali fulani katikati hapo mjini, alafu Mick akatokea pale na kuwapokea na kuambia kwamba simu zao wazitupe ili wasiweze kuwa tracked, alafu wamfuate. Back at Korea, Rais Jang na speech yake ikapata kongole nyingi sana kutoka kwa watu wake. Wabunge na nafika usu na wajua. Mzee naye akapata kichwa sana, anadai kwamba eti yeye ndo hard working president ever in Korea. Taewon akampigia director na kumpa ripoti ya aliyotokea na akamtumia pia picha za strike team wakiwa wamededi kutokana na mlipuko. Lakini Chief Min akaanza kuuliza kama hao wamefariki, wewe mbona uko hai? Kumaanisha kwamba haukufanya lolote na uliwacha watu waende. Chief Min baada ya hapo akampigia Secretary Yon na kumwambia kwamba amempoteza Woji. Baada ya hapo akaenda alipofungwa Kang, maana alihisi tu kwamba huyu jamaa kuna jambo atakuwa anajua, hivyo akaingia na kumtia ngumi za kutosha. Chief Min alipoona hawezi muua jamaa kwa sababu ataishia kufungwa, akaamua kumletea chakula chenye sumu ili aweze kula, alafu baada hapo kimletea mshtuko wa moyo afariki. Hivyo chakula kikaja, alafu kama ilivyotabiriwa mzee akaanza kutapa sababu ya kupata sumu na kuanguka. Kumwosha hospitalini akawa ameshafariki. Jessica naye akawa kwenye simu na polisi wa Morocco, wanaambia mama, hamna shaka kabisa, kila kitu kimesetiwa. As soon as kwamba hawa tutaona basi watauawa. Lakini hapo hapo inaonekana wanapita kwenye checkpoint moja, afu Miki anaonyesha mkono wake, wakaishia kuachiwa tu. Sini inahamia kwa Ibrahim, mkuu wa polisi, yule jamaa ambaye ni muuni muuni, na inaonekana anauliwa, lakini mtu anayemuua sisi hatumfahamu bado, inaonekana labda mbele ndio tutamjua. Lakini tofauti na mimi alivyodhani, wakafanikiwa kufika bandarini. Daljioni akapokea simu kutoka kwa Mr. Park akimwambia kuna meli ya mzigo itakuwa inaondoka kuelekea Korea, basi wahakikishe kwamba wanakuwemo kwenye meli hiyo kama wanataka kufika Korea vizuri. Lakini Mr. Park anamwomba Daljioni yeye aishie hapo, alafu from there wengine watachukua hatua, maana mission inaenda kuwa hatari sana. Lakini Daljioni anagoma, anasema yeye ni lazima aweze kufika Korea amwone huyu jamaa akiingia katika kutumikia kifungo chake. Lakini Park anaambia kuna mengi sana yametokea huku, so huwezi amini serikali wala NIS iweze kukulinda. Kwa hiyo itakuwa ni game ya kufa na kupona na utakufa mwenyewe tu. Jessica huku yeye moyo uko juu bado akisubiri kusikia taarifa za Woji kufariki. Chief Min anamhakikishia kwamba hakuna namna yoyote ile ambao wataweza kutoroka Morocco.
maana polisi wameshajitega kila mahali. Lakini dakika kadhaa tu baadaye Lawyer Han anaripoti kuwa anahisi wameshatoka Morocco, alafu anahisi kwamba Edward Park ndiye ambaye alikuwa anahusika kuwasaidia. Yule anasema option pekee ni kuorder search warrant kwa Dynamic, lakini anasema alishafanya hivyo ikakataliwa na wakuu, akisema kwamba ushahidi wa Osangmi pekee hautoshi kufanya mtu aweze kupata search warrant. Yule anaambia sio kusubiria, hapo ni kupika tu evidence ili kuweza kupata namna ya kupata hiyo warrant. Sasa Taewong naye na Sihon wakawa wamerejea Korea, lakini wamefika tu Chief Min akawakamata kwa sababu wanahisi wamemtorosha Haeri, Woji pamoja na Daljioni. Akapelekwa mpaka kwa secretary Yoni. Yoni anamuonyesha risasi, anamuuliza Yoji yuko wapi, akidhani jamaa ataogopa. Anaambia muulize director Han. Yoni anaambia nahesabu mpaka tatu, nikimaliza huo umeshasema. 1, 2. Taewong akawa anakariri tu kiapo chake cha NIS. 3, akafyatua risasi ikampiga shavuni, lakini jamaa hata kupepesa hilo jicho. Yoni anaambia mimi nahakikisha wampeleka kwenye press conference leo jioni, aseme utakaomwandikia wewe, akigoma tu tunahakikisha kumuua. Baada ya Taewong kuondoka hapo, wakawa wanaongea mambo. Mimi anaambia mzee, huyu hatuwezi kumwamini mbele ya media, anaongea vitu ambavyo havipo kabisa. Maana kama risasi haogopi, unafikiri kuna jambo anaogopa? Anaambia wewe usijali, mimi najua namna ya kumbana. Kwenye meli Kimoji akiwa amefungwa akawa amebanwa sana, anataka madawa vibaya mno. Daljioni muda huo kavaa zake tu headphones, yuko kwenye mtandao hamsikii kabisa, anajaribu kusearch kama kuna habari yoyote kuhusu kile ambacho kimetokea pale embassy Morocco, lakini akakuta hamna kitu. Ndo akaamini kile ambacho Mr. Park amesema kwamba serikali ndo inahusika na yote hayo ambayo yametokea. Basi akatoa headphones zake Woji akaendeleza swala lake la madawa. Daljioni anaambia tu wabidi kufika safi, ushahidi wa teja hautochukuliwa kwa uzito sana, siwaelewa. Woji anaambia umesahau mimi ndo mtu ambaye nitatoa ushahidi. Sasa sitosema lolote, alafu nitajing'ata ulimi, nijisuffocate, nife usipate kitu. Daljioni akamvua soksi zake na kumlisha mdomoni ili asifanye ujinga anataka kufanya. Basi bana, safari ikaendelea. Baadaye Hairi baada ya kuanza kuhusu usaliti wa NIS mpaka kuwatumia watu kuwaua, akaenda kumtafuta Daljioni. Anafika kwa chumba anakuta Woji yuko na masoksi. Wewe mzee, chakula hamna au? Akazitwa haya, Daljioni yuko wapi? Woji anaambia sikia wewe msister, mimi nina mihela ya kutosha, kwa tutoroke tunaweza tuwote kwenye sunset. Lakini Hairi anasema du, nilikuwa najua madawa ni mabaya, lakini kumbe kuyakosa ndo mbaya zaidi. No, you don't get the point. Wale John and Mark wana influence kila mahali, kwenye media, kwenye serikali. Yaani mimi ushahidi wangu hautokuwa na maana yoyote. Baadaye Hairi akampata Daljioni, wanaongea kwenye deck pale, anaambia Hairi kwamba serikali inahusika na yote haya ambayo yanatokea. Hairi anasema najua rafiki yangu, japo Daljioni anategemea kwamba mwanamama atapinga sana, ukizingatia kwamba yeye mwenyewe pia anafanya kazi serikalini. Lakini Daljioni anaambia hata hivyo usijali, sitakulaumu sana kama hutotaka kupambana na mimi kwa ajili ya kuangusha serikali, maana ndio wanaokufanya ukae sawa hapa mjini. Anasema ndio, ni kweli, lakini kama nisiposimamia ukweli, siku moja itakuja kuwatokea ndugu zangu mimi mwenyewe, kwa hata hizo paycheck hazitosaidia lolote. Daljioni basi akampa tano na kufurahia sana kwamba wote wako kwenye peji moja. Kwenye press conference ya mchongo ya Taewong akawa anasoma speech kama ilivyoandikwa na watu wa Min na Yon, ambayo inasema kwamba Park alikuwa na vikao vya siri na Daljioni na Hairi ili waweze ichafua kampuni ya John and Mark na kuwatupia lawama zote za ndege ya B357 kulipuka. Lakini kwa Mgeuka alikuwepo pale na siwaelewa kwamba sasa hivi ameshakuwa marafiki na Daljioni, hivyo akanyanyuka na kupiga kelele sana kwamba NIS wanadanganya. Security wanataka kumchukua, akaanza kuwarusha ndani humo kama mpira wa miguu vile. Lakini mwisho wa siku akafanikiwa kumtoa tu, kisha Taewong akaendelea na press yake. Baada ya press conference, Taewong akaongoza timu ya kwenda kumkamata Mr. Park kwa tuhuma za kushirikiana na Daljioni na Haeri ambao ni wahalifu kwa sasa na ambao pia wamemteka Kim Woo-ji. Chief Park lakini anaelewa kinachoendelea, anaambia Taewong tu wewe ni mwongo mzuri. Taewong lakini anaambia tutaongea tu baadaye mkuu. Haeri na Daljioni waliposikia kuhusu hiyo press, Daljioni akakasirika sana kusikia jamaa kaongea yale baada ya yale yote ambayo amepitia huko Morocco. Lakini Haeri anamhakikishia kwamba baba mdogo Taewong asingeweza wageuka. Kama angefanya hivyo basi angeanzia kule embassy kuwaua. Muda huo wakaamua pia kupiga ile namba waliopewa na Taewong, wanashangaa inapokelewa na watu wa mgawani. Ndio Haeri kukumbuka kwamba inabidi aseme code name Vagabond. Na huyo mwanamama baada ya kusikia hivyo basi akamuunganisha na Chief Kang. Yes, I know kwamba Kang alifariki. Sio kwamba anaongea na mzimu wake. Iko hivi, Kang hakufariki. Sema sio pale kwa Min kuna watu ni loyal sana kwa Kang. Hivyo mchezo wote wa chakula siku ile waliusoma na kuhakikisha kwamba huyu jamaa anatoka salama. Kwa hiyo wachache wanajua kwamba yuko hai, lakini wengi wanajua kwamba jamaa ameshafariki. Kwa hiyo Hairi anasema kwamba anadhani wanafika siku fulani Korea na muda fulani.
Mkuu anaambia sawa, ila wakaamua basi wafanye namna basi waweze kutengeneza kidiversion hivi cha kuweza kumchanganya Min. Secretary Yul naye na Chief Min huku wako wanamtazama Park aliyekamatwa katika chumba cha interrogation. Kinachowasumbua ni kuwa wameshindwa kumfanya aseme lolote mpaka sasa hivi, na katika document walizokamata hawajakuta chochote cha maana kutumika mule. Kwa hiyo Yon akaamua kumleta DX ili basi aweze kutia kapresha kidogo. Alipofika mule akaomba kamera basi ziweze kuzimwa. Mwanamama anaambia tukimaliza hii trial yenu mahakamani mtakuwa mmekaukiwa pesa kabisa. Kisha John and Mark itaisha tu kununua dynamic system. Mpaka anacheka sana, anasema kumbe show yako ilikuwa sio project ya fighter jet tu, bali dynamic system nzima. Jessica anambia lakini usijali, nikishachukua tu ofisi yenu nitakupa nafasi ya CEO kwenye kampuni baada ya kununua hiyo dynamic. Lakini anasema in exchange yeye anamtaka tu Kim Woo-ji. Mpaka anamsogelea, anamnongoneza, anaambia kachomeke kuzimu. Anaambia hata kama itabidi nife ni sawa, ila sio kwa idea za kijinga ambazo ninazisikia. Wale Jessica na Park wanaendelea kubishana, mara Kim Woo-ji anaonekana yuko kwenye bandari moja huko Spain, anarudi Morocco. Wanaambia mkuu ili aweze kuona, lakini mara kwenye airport Ufaransa anaonekana, mara Italy, mara Uturuki. Mimi nasema tu he, kwani amekuwa Doctor Strange? Mara feed ya Daljuni inaonekana amehack kwa msaada wa wale jamaa wa kutoka mgawani. Anawacheki pale NIS, anamwona na Secretary Yon, kisha anaambia kwamba ni lazima awamalize wote, watake ama wasitake. Na location ndio hivyo zinasoma kwamba jamaa wapo kila mahali duniani. Itakuwaje? Tukutane kwenye episode ijayo. Mimi naitwa Winani. Asante sana kustream kazi hii mpaka mwisho. Uwanja ni wako hapo chini. Niambie umeonaje hii kazi na ni kipi watamani basi kiweze kufanyiwa marekebisho kama kina kasoro. Usisite pia kulike pamoja na kucomment pamoja na kufanya sharing. Utakuwa umenipa tafu kubwa sana. Asante na kwaheri.